Well, mambo yamekuwa ni mengi sana kwa kweli huku mtandaoni, na hii ni baada ya Harmonize kumtambulisha rasmi mtoto wake ambaye anamuita Zulekha, mtoto ambaye anasema alifanya siri ama alimficha kwa muda wa mwaka mmoja na miezi 7. Sasa muda mfupi tu baada ya Harmonize kumtambulisha mwanaye, of course tumekufahamisha na kukueleza vizuri kwenye story iliyopita, Sarah ambaye ni mkewe amekuja kuposti na kuongea kitu kingine kabisa, ikiwa ni sehemu tu ya kwanza kusema kwamba Harmonize anadanganya mashabiki kwa sababu huyu mtoto sio wake. Unaona eh? Alichokifanya, ameposti screenshot za matokeo ya DNA. Yani Harmonize alishawahi kwenda kupima mara mbili DNA kutaka kufahamu kama huyu mtoto ni wa kwake, na mara zote mbili matokeo yamekataa kwamba yeye siye baba halisi wa huyu mtoto. Sasa hizi screenshot nikisoma hapa, of course kwenye sehemu ya majina linaonekana jina la Harmonize ambalo ni Rajab Ibrahim Abdukahali, pamoja na jina la huyu bidada ambaye amezaa naye anaitwa Nasra Selemani Moksini. Unaona, pamoja na jina la mtoto wao. Na nikiangalia sasa kwenye haya matokeo kama Sarah mwenyewe ambavyo ameposti, inaonekana kwenye sehemu ya mama matokeo yametoka positive, yani yes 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 yes, kwa maana ya kwamba ni mama halisi wa huyu mtoto. Lakini kwenye upande wa father match ama upande wa baba matokeo ni negative, yani imekataa kabisa, kwa maana ya kwamba huyu siye baba halisi wa huyu mtoto, kwa mujibu wa hiki ambacho kinaonekana hapa kwenye hizi screenshot ambazo Sarah ameziweka kwenye akaunti yake ya Instagram. Sasa ameweka mbili zote, majibu ni negative tu. Ya kwanza sijui ilipimwa tarehe ngapi, majibu yamekuja negative. Ya pili ambayo nayo walifanya majibu yametoka negative. Of course sitataja jina la hospitali ambayo imetumika kufanya hii kitu kwa sababu sidhani kama itakuwa ni sawa, lakini ukitaka kuona unaweza kaenda kwenye Instagram ya Sarah ukaona hicho ambacho nakizungumza. Sasa baada ya kuweka hizo screenshot kwenye caption ameandika, Mungu wangu, watu kweli wamevurugwa. Mara mbili wamepima DNA ya mtoto bado majibu ni negative. Ila kwa kuwa umeshindwa kupata mtoto, umeamua kujipa mtoto asiye wako. Hongera kwa adoption, utakuwa na roho nzuri. Akaweka emoji za kucheka. Hukujua jinsi ya kutunza mke sababu ya maovu yako. Natumai utajua kutunza mtoto. Ukome kuongopea mashabiki zako. Da, I post it in Swahili language so everybody will understand. Sasa imagine, hiki ni kitu ambacho anakiandika Sarah ambaye tunafahamu ni mke wa Harmonize, na ameandika kwa Kiswahili hapa. Maybe kuna mtu ambaye amemsaidia kuandika kwa sababu tunafahamu Sarah hana uwezo wa kuandika Kiswahili kizuri namna hii, au vipi? Na yeye anasema kwamba ameposti kwa Kiswahili ili kila mtu aweze kufanyaje kuelewa, au sio? Kumekuwa kuna mengi sana ambayo yanazungumzwa, reaction imekuwa ni kubwa sana baada ya hiki ambacho Sarah amekiandika hapa. Can you imagine? Kwa sababu muda mfupi tu baada ya Harmonize kushare, Sarah naye ni kama amekuja kujibu dakika chache baadaye, unanipata vizuri. Na nikipitia hapa comments ni nyingi nyingi sana ambazo watu wameweka hapa, kila mtu akijaribu kuandika la kwake. Lakini kwa kile ambacho Harmonize amekiandika, anasema kwamba amekuwa alishaongea na Sarah private, lakini ameona sasa hivi aje kuomba msamaha ama kuweka wazi kwenye public. Na pengine tukazungumza kwamba inawezekana Harmonize alishamaliza na mkewe, that's why amekuja kuiweka huku madharani. That's why Sarah naye amekuja na haya majibu yake. Lakini vipi tena kuhusiana na Harmonize kuonekana kwamba anasema mtoto ni wake, lakini kwenye DNA kinachoonekana sio, kwa maana kwamba sie baba halisi wa huyu mtoto. Ni story ambayo kwa kweli inachanganya watu wengi na kila mtu anazungumza lake ama kila mtu ana mtazamo wake. Na naona of course Sarah anajibu baadhi ya comments. Kwa mfano kuna huyu shabiki amemwandikia, huo ni ushamba, Sarah akamjibu kabisa. Unaona? So ni mengi sana ambayo yanaendelea mtandaoni sasa hivi. Kwenye post ya Harmonize reaction imekuwa ni kubwa, wengi wanampongeza baada ya kuweza kumtambulisha huyu mtoto wake, kwa sababu alichokifanya kama kweli ni mtoto wake ni kitu kizuri sana, kwa sababu sio sawa pengine kuendelea kuificha damu yako ambayo ni ya halali. Lakini vipi hiki ambacho Sarah anakiandika kwamba Harmonize anadanganya watu huyu mtoto si wake? Hapo ndipo utata unavokuja, au sio? And of course kwa hiki ambacho Sarah anakiandika hapa inaonekana kabisa hawako sawa na Harmonize. Kwanza kusema kwamba umeshindwa kutunza mke, maybe utaweza kutunza mtoto, au sio? So inaonekana kwamba Yeye na huyu mumewe wamekorofishana labda na pengine hawako pamoja, kwa maana ya kwamba kuishi na vitu vingine kama hivyo. That's why Sarah anaandika kwamba Harmonize ameshindwa kumtunza mke, labda ataweza kumtunza mtoto. Lakini kuna pointi nyingine hapa amesema kwamba umeshindwa kupata mtoto, umeamua kujipa mtoto asiye wako. Unakumbuka kulikuwa kuna hizo rumors before, na anakumbuka hata Harmonize alishawahi kuweka wazi kwamba mkewe ni mjamzito, na wengi wakawa nadhani maybe Sarah atajifungua hivi karibuni, na kuna kipindi alipotea kidogo mtandaoni, watu wakawa nadhani maybe amejifungua, au sio? Harmonize naye akawa anaposti baadhi ya picha za mapacha, story fulani nyingi sana za watoto watoto kwenye akaunti yake ya Instagram, especially kwenye Insta story. Watu wengi wakawa nafikiri maybe Sarah amekwisha jifungua, lakini kumbe haiko hivyo. Sarah inaonekana hana mtoto, na kwa hiki ambacho anakiandika hapa kwamba Harmonize ameshindwa kupata mtoto wa kwake, anaamua kujipa mtoto ambaye sie wake, au vipi? Let's wait and see, kwa sababu story bado inazidi kudevelop. Maybe kuna mengi sana ambayo tutazidi kuyafahamu, lakini so far kinachoendelea mtandaoni sasa hivi ni Sarah na Harmonize. Na kama unakumbuka jana nilikuwekea story hapa kutokana na kile ambacho alikishare Sarah kwenye Insta story, nikasema inawezekana kwamba hiki ambacho amekiandika hakimuhusu yeye na Harmonize, labda tu amependezwa na maneno hayo, ama kuna rafiki yake ama mtu mwingine ambaye anamhusu. Lakini kwa sasa naweza kuthibitisha kwamba maneno haya inaonekana kabisa Sarah aliandika kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kati yake na Harmonize, kwa sababu kwa hiki ambacho so far anajaribu kukionyesha huko kwenye mitandao, moja kwa moja inaonekana yeye na mumewe hawako sawa. So bado ni vitu ambavyo vinazidi kuchanganya akili. Mtoto ni wa kwake Harmonize kweli? Na je, Sarah kwa nini ana share hizi screenshot za DNA ama zinazoonyesha matokeo ambayo yanaonyesha kuwa Harmonize siye baba halisi wa huyu mtoto Zulekha, au sio? Una mtazamo gani? Najua una mengi sana ambayo unafikiria baada ya kupata pande zote mbili, upande wa Sarah na upande wa Harmonize. Kwa sababu sasa hivi nilikuwa napitia reaction ni kubwa sana mtandaoni. Haraka haraka nitakusomea comments. Huyu ameandika, sasa tumuelewe nani na tuelewe kipi? Huyu katambulisha mtoto, mwingine anasema mtoto sio wake. Mnatuchanganya mjue. Anyway, acha picha liendelee. Mwingine amemwandikia, nikajua nimekosea account, kumbe yes ni yeye. Da, uchungu wa kutendwa hadi Kiswahili umekijua, pole. Wanaume ndo tulivyo, yani hata ufanyaje ipo mwisho wa siku tu utaumizwa. Lakini huyo mtoto mbona mnatuvuruga? Mwingine ameandika, hatimaye mzungu kawa Mzaramo. Mwingine ameandika, sasa mbona Kiswahili kimenyooka hivyo, umejifunzia wapi? Mwingine ameandika, nina mashaka lakini ngoja tuone. Mwingine ameandika, haijalishi kuumizwa kiasi gani, ila sidhani kama ni sawa nyinyi mnavyodhalilishana hivi mitandaoni, mambo gani haya? Mwingine ameandika, jamani tupumzisheni kidogo, ndo kwanza tuko mwishoni mwa mwaka, mbona matukio yanazidi kuwa mengi? So hizo ni baadhi ya comments ambazo of course zipo kwenye page ya Sarah, kila mtu akijaribu kureact kutokana na hiki ambacho amekiandika. Najua hata wewe mtazamo wako, niambie hapo kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.